Huku ikidhihirika wazi kwamba asilimia 44 ya maambukizi yote mapya ya virusi vya ukimwi humu nchini yanatokana na uhusiano wa kuaminiana kama vile ndoa na uchumba. Jitihada za kuangamiza jinamizi hili zilijadiliwa kwa kina leo na wadau wote husika katika hafla ya uzinduzi wa mpango mahususi wa kupambana na ukimwi.
More than 4 million people are on treatment today. People were saying, it will never happen. Why you're trying to do that? And today, we have those people.
Ni mara ya tatu kwa mpango wa aina hii kuzinduliwa tangu ukimwi kutangazwa kama janga la kitaifa.
More than 340,000 are now receiving life-saving antiretroviral therapy.
Over 100,000 HIV positive women get pregnant every year in Kenya.
I come from one of those communities that don't circumcise. And I went and held a seminar and urged the people that time has come because there's scientific evidence showing that it doesn't completely prevent, but it reduces the possibility of infection.
Tom Onsongo ambaye ameishi na virusi vya ukimwi kwa takriban miaka 14 alitueleza kwamba japo wale haswa wanaoishi na virusi wameridhishwa na hatua hii ya serikali ya kubuni mpango maalum, wangependa hoja nzito ziangaziwe. Mojawapo ni sheria inayotambua dawa za generic kama dawa bandia ilhali hali sivyo.
There should be a very clear statement within that act.
Waziri Mkuu amesema serikali ilitumia shilingi bilioni 4.5 mwaka jana kugharamia masuala ya ukimwi, lakini wafadhili wanataka Kenya ijikakamue zaidi badala ya kutegemea msaada wa nje kila mara. Carol Ndere, KTN Leo.